Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa.
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Tazameni Muhammad alivyokuwa mkweli. Hivi Muhammad angekuwa muongo, angekubali kumsifia Yesu?
Sasa hawa Waislamu hawa leo tu wanapaswa wamwamini Yesu na kesho asubuhi wabatizwe. Kama wanaogopa maji ya baridi, tutayachemsha kidogo.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sema Muhammad. Muhammad anasema mimi mwenyewe Muhammad sina mamlaka ya kujipa nafuu
wala nisingaligusa dhara.
wala
Mimi si chochote,
Muhammad anasema mimi si chochote.
mimi si chochote, ni mwonyaji tu.
Unajua hata Muhammad angefufuka leo, wanavyomtukuza hawa msikitini, angewatandika makofi.
Na hapa
Anasema na hapa, tazameni ukweli wa Muhammad.
kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Huyu akaongeza akasema, unaona nafsi ya Muhammad iko kwa Yesu.
Lakini Yesu anasema yeye anawapa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Utamwacha Yesu mfuate Muhammad?
La,
Utakuwa umerogwa. Ehe.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Ehe. Hapa ndio kuna mtihani.
Unaangalia Young Sayed TV.
Na kuna faida gani? Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatumia dakika 20 kusema yafuatayo. Ndugu zetu Waislamu wanakuwaga na visingizio ya kwamba hatumtaki Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Lakini si kweli, kwa sababu hata Yesu Kristo sio mzungu. Maana wanasemaga unajua Muhammad angekuwa mzungu wangemkubali. Sio kwamba tunamkataa Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kwa sababu hiyo hata Yesu Kristo tunayemwamini sio mzungu ila ni Mwisraeli. Sasa sisi wa Kristo hasa Waadventista wa Sabato hatumkubali Mtume Muhammad kama mtume wa kweli anayeweza kutuokoa kama wanavyoamini wao ya kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa umma na hakuna mtume mwingine zaidi yake. Sasa sisi tunamkataa kwa hoja, na hizo hoja ndio ambazo leo wako hapa wanatusikiliza, tunaenda kuzisema. Kwa nini? Kwanza msomaji wangu naomba Yohana 17 mstari wa 3.
Yohana 17.
Kwa sababu tunachoangalia ni kwamba kati ya Yesu na Muhammad, nani kati yao ukimfuata utapata uzima wa milele? Tuko pamoja wapendwa? Ya.
Yohana 17 na ile aya 3, neno la Bwana linasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Twende mwalimu wangu. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo shahada Waislamu walipaswa kuwa nayo, si ile ya kwao ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wao wanakuambia uzima wa milele ni kumkiri Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Lakini maandiko katika kitabu cha Injili kinasema uzima wa milele ni huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo sisi katika imani yetu uzima wa milele ni katika Kristo peke yake. Na kwa nini tuwafundishe Waislamu kwamba uzima wa milele ni katika Kristo pekee? Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 37. Kwa hiyo kwanza nimzungumzie Yesu, kisha nitaingia kidogo kwa Muhammad, na awamu ya pili ijayo ndio nitazama zaidi kwa Muhammad.
Kitabu kile cha Yohana 6 na ile aya ya 37.
Twende. Twende. Mpe mwalimu wangu.
Neno la Bwana linasema, wote anipao Baba watakuja kwangu,
Inasemaje? Yesu anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu
yeyote anayekuja kwa Yesu
sitamtupa nje kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Waislamu leo wakija hapa watupe maandiko kama haya ambayo hahitaji kuongezewa kiraka. Muhammad aseme wowote wanaokuja kwangu nawapa uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Lakini Yesu ambaye wao wanamuita Nabii Isa, katika Injili iliyotangulia kabla ya Qur'ani anasema wote alionipa Baba hawatapotea, nitawapa uzima wa milele. Msikilize anavyosema Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 10. Yohana 10:28, mwalimu wangu, twende hiyo.
Yohana 10 na ile aya ya 28.
Twende.
Neno la Bwana linasema, nami nawapa uzima wa milele.
Tupe hiyo. Nami Yesu Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani haya ni maandiko yaliyonyooka. Sasa wakija watupe maandiko kama haya. Yesu anasema nami nawapa uzima wa milele.
Wala hawatapotea kamwe.
Wala hawatapotea kamwe.
Kamwe, wala hakuna mtu atakayepokonya katika mkono wangu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anasema walio upande wangu wako mahali salama, kama yeye ni dereva gari yake ni salama, na anasema ya kwamba hawatapotea kamwe, bali watakuwa na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Msomaji wangu, tumsikilize Yesu.
Ndiyo mwalimu.
Yohana 5:16.
Yohana 5 na Yohana 5 na ile aya ya 26.
Sorry, 26. 5:26. Tupe hiyo.
Neno la Bwana linasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa.
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema uzima wa milele ulioko kwa Mungu alipewa yeye ili wote wanaomwamini awape uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo mwenye akili timamu anayenitazama kwenye mitandao na anayejitambua kabisa hawezi kumwacha Yesu, maana ahadi yake kwetu ni uzima wa milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Naomba Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yohana 17 ile aya ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Tupe mwalimu wangu.
Neno la Bwana linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Neno la Bwana linasema maneno hayo Yesu aliyasema, akainua macho yake mbinguni, akasema, Baba, twende twende, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Aya ya pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Twende. Yesu anaomba anasema, kama ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili ya kwamba wote ulionipa mimi Yesu
ili kwamba wote uliompa awe uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hawa Waislamu hawa leo tu wanapaswa wamwamini Yesu na kesho asubuhi wabatizwe.
Amen.
Kama wanaogopa maji ya baridi, tutayachemsha kidogo ili waweze kubatizwa, kwa sababu Yesu alisema uzima wa milele ulioko kwa Mungu alipewa yeye ili aweze kuwapa watu uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Tuingie kidogo kwa Muhammad. Wewe Muhammad unasemaje? Qurani 7:188. Twende mwalimu wangu.
Qurani 7.
Qurani 7:188. Yesu amejieleza vizuri kabisa ahadi kwa watu wake.
Tumuulize Muhammad, yeye anaahidi nini kwa wafuasi wake?
Qur'ani 7
Qur'ani 7:188.
na ile aya 188.
Twende mwalimu wangu.
Qur'ani 7 na ile aya ya 188 inasema, sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu,
Twende. Sema Muhammad. Muhammad anasema mimi mwenyewe Muhammad sina mamlaka ya kujipa nafuu,
ya kujiondolea madhara,
hata ya kujiondolea madhara,
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Na lau kama ningajua ghaibu, ningejizidishia mema mengi.
Yaani anasema laiti ningejua yale ya sirini ningejiongezea mema mengi. Kwa Muhammad amekataa, mimi sina msaada wowote, hata wa kujisaidia mimi Muhammad sina. Sasa atawasaidiaje hawa?
Inaendelea inasema,
Twende.
wala nisingaligusa dhara, mimi si chochote,
Wala Muhammad anasema mimi si chochote.
mimi si chochote, ni mwonyaji tu.
Unajua hata Muhammad angefufuka leo, wanavyomtukuza hawa msikitini, angewatandika makofi. Anasema yeye si chochote, lakini Yesu anasema yeye anawapa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Muhammad si chochote, katika hadithi iliyoandikwa na Sahih Bukhari ukurasa wa 456 hadithi 2222, Muhammad alisema hivi.
Amen. Inasema kama ifuatavyo.
Twende.
Inasema hivi, amesema Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa kwa yule
Muhammad anasemaje? Twende. Muhammad anasema naapa kwa yule ambaye
ambaye nafsi yangu imo mikononi mwangu,
nafsi yangu Muhammad iko mikononi mwake,
inakaribia kuteremka, Ibn Maryam, Ibn Maryam, kama mwenye kuhukumu na mwadilifu.
na amekaribia kuteremka Ibni Maryam, yani Yesu Kristo. Twende. Kama mwenye kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hadithi watatueleza tu vizuri.
Amen.
Muhammad anasema naiweka roho yangu mikononi mwake, amekaribieni kukuteremkieni Ibni Maryam, atakaye kuja kuhukumu kwa haki na uadilifu. Yeye mwenyewe alijisalimisha kwa nani? Kwa Isa bin Maryam. Ila hawa hawataki. Jamani, kwa ukweli huo utamwacha Yesu mfate Muhammad?
La.
Utakuwa umerogwa. Mwalimu wangu, twende Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo mwalimu.
Twende.
Kitabu cha Timotheo wa pili.
Taratibu tu ataelewa tu.
Kitabu cha Timotheo wa pili
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza, chap chap.
sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Twende. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu,
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai
Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
na waliokufa kwa kufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko, Yesu ndiye mhukumu wa walio hai na waliokufa. Muhammad amekufa, anangojea hukumu siku ya Kiyama, na mhukumu ni Yesu Kristo. Sasa nawauliza swali watazamaji na mlioko hapa, unawezaje kumwacha anayekuja kuhukumu umkimbilie anayekuja kuhukumiwa?
Amen.
Never.
Inna lillahi
Haitawezekana. Ingekuwa ni wale Waarabu tungesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa huu.
Msiba mkubwa. Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 10:102.
Qur'ani 10 na ile aya.
Qur'ani 10:102 inasemaje?
Qur'ani 10 na ile aya 102.
Twende.
Qur'ani 10 aya ya 102 inasema, basi wanangoja jingine ila mfano wa siku ya adhabu
Twende mwalimu wangu. Muhammad anasema basi wanangoja jingine ila mfano wa siku ya adhabu
zitakazowafikia watu waliopita kabla yao.
Twende.
Sema,
Muhammad anaambiwa sema Muhammad.
basi ngojeni mimi pia,
Muhammad anawaambia wafuasi wake ngojeni na mimi pia Muhammad, na mimi pia
na mimi pia, ni pamoja Katika kungojea.
Anasema na mimi Muhammad niko pamoja na wale wanaongojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Muhammad anawaambia kina hawa mashehe wangojee, wangojee tu hukumu, naye yuko miongoni mwa wanaongojea, na anayengojewa ni Isa bin Maryam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayengojewa ni Isa bin Maryam.
Maryam.
Hebu nipigie maelezo yake.
Fafanuzi yake inasema hivi, ukimuona mwenzio ananyolewa,
Ukimuona mwenzako ananyolewa
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi Katie maji upesi za kwako.
na wewe ufanyeje? Kwa hiyo tayari
Inaendelea inasema
Muhammad ameshatia maji kunyolewa na hawa watie maji vivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Ndio.
Kwa sasa hoja ya hawa kumwita Muhammad ni nabii, hiyo sisi sio shida, kwa sababu Mungu alitabiri kutakuwa na manabii wa uongo wanaotabiri uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 14:14. Yeremia 14:14.
Yeremia 14, kitabu kile cha Yeremia 14 na ile aya 14 inasema kama ifuatavyo.
Twende mwalimu wangu. Inasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii watatabiri uongo kwa jina langu mimi.
hao manabii wanaoitwa manabii wanatabiri uongo.
Mimi sikuwatuma
Mungu anasema sikuwatuma wala sikuwaambia kitu, wala Mungu anasema sikusema nao.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Bwana Yesu asifiwe. Na tulifundishwa kabisa katika Mathayo 24:24.
Amen.
Hebu nipe hiyo. Bado tano.
Kitabu kile cha Mathayo
Mathayo 24:24.
na ile aya 24 inasema,
Yesu alitabiri na Yesu alijua kuna manabii baada yake watachipuka, wanajidai wametumwa na Mungu, lakini hawakutumwa na Mungu. Mungu amekataa kwenye Yeremia, hakuwatuma. Yesu naye alituonya mapema. Twende.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana Mungu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
hata wateule. Kwa hiyo dunia inapojaa manabii kama hawa kina Mwamposa, si wengine watakuja kina nani, akiwemo na Muhammadi. Yeyote anayekuja kupingana na maneno aliyoyasema Yesu pale mwanzo, huyo ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikumbukwe Yesu ametangulia kabla ya Muhammadi, na ili tujue Muhammadi ni nabii wa kweli, lazima akubaliane na kile Yesu alitangulia kukisema kwenye kitabu cha Injili. Kama anapingana nacho na kumkataa Yesu, huyo ni nabii wa uongo, ni kama tu Mwamposa, hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Qur'ani 4:79.
Qur'ani 4 na ile aya ya 79.
Twende mwalimu wangu.
Qur'ani 4 aya ya 79 nitaisoma kama ifuatavyo.
Soma.
Qur'ani 4 na ile aya ya 79 inasema, tuipige kidogo kwa Kiarabu au muda wetu haupo.
Twende. Piga Kiarabu na Kiswahili.
Inasema hivi: ma aswabaka min hasanatin fa min Allahi wa ma aswabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
Twende mwalimu wangu. Wape. Sawa.
Inasema wa arsalnaka linnasin.
Inasemaje?
Naishia hapo hapo. Fasiri yake inasema wema uliokufikia
Inasemaje? Wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako. Muhammad anaambiwa hivyo. Twende.
Inaendelea inasema mwenyewe amefanya mambo yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu,
Twende. Nasi sikiliza sasa, watu wanamwambia Muhammadi, nasi tumekupeleka kwa watu.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Hapa ndio kuna mtihani, na nataka niwape musahihishe ninyi. Qur'ani inasema, watu wanasema kwenye Qur'ani, nasi tulikupeleka kwa watu kuwa nani? Kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Sasa swali, Hawa ndio walimtuma, au huyu shahidi aliyekuwa anashuhudia ndiye alimtuma. Kwa hiyo Muhammad hakutumwa na Mungu, na ndio maana tunamkataa, sio nabii wala mtume wa kweli.
Amen.
Kuna watu waliomtuma, Mwenyezi Mungu alikuwa tu shahidi akiangalia, na hawezi kukataa. Wakija kukataa tutawapa ushahidi. Alitumwa na Waraka bin Naufali na Bi Hadija, kamwambia kuanzia leo jitangaze we ni mtume, wakati anasema nimetokewa na shetani pangoni. Hiyo hawezi kuikataa. Sasa mwalimu wangu, kwa hiyo sisi tunasimama pale pale, hatumkubali Mtume Muhammad kwa hoja, na hatumkubali kama nabii wa kweli, hatukubali, na hatumkubali kama mtume wa kweli, hatumkubali kwa sababu ya hoja zilizoko kwenye maandiko, na hatuko tayari kumfuata kwa sababu tukisoma Biblia na Qur'ani hatuoni faida yoyote inayopatikana kati ya kumfuata Mtume Muhammad.
Ndiyo mwalimu.
Lakini Yesu mwenyewe anasema Yohana 14:6.
Kitabu kile cha Yohana 14 na ile aya ya 6.
Twende.
Yohana 14 na ile aya ya 6, maandiko matakatifu yanasema.
Naona hata mzee amekuja ili ubatizo uwe mkubwa kabisa. Haya, twende.
Yohana 14 na ile aya ya 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Twende mwalimu wangu. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione wanaomwamini Yesu hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uzima wa milele ni wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa hawana uzima, hawaendi popote hawa, hawaendi. Bado dakika ngapi? Bado moja. Kwa sasa utagundua ya kwamba, na ninaomba wasikilizaji mkae kwa makini, walimu wa Kiislamu watakapokuja hapa watoe maandiko yaliyonyooka. Najua kuna maandiko mengine mpaka yalazimishe. Ninyi wenyewe wasikilizaji utagundua ya kwamba hakuna faida yoyote ya kumfata Yesu Kristo, ya kumfata Nabii Muhammad. Hebu rudia hiyo Yohana. Mazinga alikuwa hajaisikia vizuri, maana ndio alikuwa anaingia.
Yohana 14.
Ngoja isikie vizuri.
Yohana 14 na ule mstari wa 6.
Twende.
Qur'ani nini, Biblia takatifu inasema, Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaomwamini Yesu mna uzima wa milele. Mungu awabariki sana.
Ili nisipoteze muda kabisa, nikumbushe tu mada, halafu nimkaribishe mwenyekiti wa upande wa Waislamu. Mada yetu inasema kati ya Yesu Kristo na Muhammad nani wa kufuatwa? Pointi za upande wa Wakristo zimekwisha kuwakilishwa zikiwa zimenyoka kama lula. Sasa tumkaribishe mwenyekiti wa upande wa Waislamu, Waislamu waje wamtetee Muhammad. Karibu mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha mhadhiri wa upande wa Waislamu. Mwenyekiti karibu, ama nikusaidie?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza tutambue wageni wetu ambao wamefika hivi sasa wakiongozwa na shehe wetu Profesa Mazinge, lakini bila kupoteza muda nimkaribishe shekhe wangu Sheikh Shafi Shomari Pango katika yale ambayo tayari yashaanzishwa na mhubiri hapa ambaye ametoka, basi na yeye aje kusema kwa mujibu ama kwa kiasi cha muda ambao kwamba umepangwa, kisha baada hapo tunaendelea na utaratibu mwingine. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati naambiwa kuna debate, nilifikiri tunakuja kuzungumza elimu. Nikawa nimejipanga sana kwa sababu ya kusema elimu. Lakini msemaji aliyepita ukimtia kwenye mizani haupati elimu. Na ndio kitu ambacho kila siku nakipigia kelele. Tutoeni elimu ili watu waone tunazungumza nini. Ikiwa mnasikilizaga yale maneno yangu ninayosemaga, mara nyingi huwa nafundisha, sipigi kelele. Alipofika cha kwanza alisema Bwana asifiwe. Watu wakaitikia amin. Hakuna salamu kwenye Biblia, Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako 20:19 Yohana.
20:19 Yohana
Anza 19 ndo nzuri Yohana. Anza 19 Yohana.
20.
Muda wangu utaisha tu mwarobaini.
Ah, mwalimu nakuja.
Aha.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Andiko linasema ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
pale walipokuwepo wanafunzi, milango ikafunguka kwa hofu ya Wayahudi. Aha.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Yesu akasimama katikati ya wanafunzi.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Kitu gani? Iwe kwenu. Unapata wapi Bwana asifiwe? Ukija hapa ukinionyesha salamu ya Yesu, Bwana asifiwe, mimi mtu wa kwanza natoka kwenye Uislamu. Tufundishe, tufundishe. Mimi nimefurahi leo kuwapata nyinyi kuwafundisha. Lakini ya pili akasema 17:3 Yohana akasoma.
17:3 Yohana inasema, na uzima milele ndio huu,
Aha. Akasema sikilizeni, uzima wa milele ndio huu, eh?
wakujue wewe Mungu wa pekee
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli uliyefanyaje?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Akatuuliza, ili Waislamu mpate uzima wa milele mnakubali kwamba Yesu katumwa? Hivi sisi hatukubali Yesu katumwa? Si ndio tunapinga sio Mungu katumwa huyu? Mbona huyu anatusaidia sisi?
Allahu akbar.
Yaani huyu mimi ananisaidia, ndio maana nikasema huyu kweli mwalimu. Maana amekuja kunisapoti. Sisi tunakubali kwamba Yesu kafanyaje? Katumwa.
Katumwa.
Soma 41, soma 61:6 Qur'an.
61:6 Al-Karimu inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Nakumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam,
Kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam. Qur'ani hiyo.
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli nyie, mimi Yesu mimi
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ni mtume wa Mungu kwenu. Si tunakubali Yesu katumwa, hatujakataa sisi. Yaani huyu anasaidia sisi. Mimi nashukuru sana, huyu mwalimu ametusapoti sana leo. Kumbe ili tupate uzima wa milele tukubali Yesu kafanyaje? Katumwa. Hakuna Muislamu anayepinga kwamba Yesu hajatumwa, isipokuwa tatizo lipo hili kule kutumwa kule. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema, kisha Yesu akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni.
Ehe. Ndiyo baba. Sawa.
Tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akamwendea akamwambia, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akafanyaje? Anamwambiaje? Kwa nini? Ehe.
Wala yeye hakumjibu neno.
Huyu mtu anaomba msaada, Yesu kakaa kimya. Ehe.
Wanafunzi wake akamwendea Mwambia akisema,
Wanafunzi wake wakamwambia Bwana Yesu akisema nini?
mwacha ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Huyu Yesu, embu mwacha ende zake, anapiga kelele. Yesu akasemaje?
Yesu akajibu na kumwambia,
Fungua Mathayo 15:24 hapo. Yesu akajibu akamwambia nini?
sikutumwa,
Jamani, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa
Mimi Yesu sikutumwa ila
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Fungua we dada 15:24 Mathayo, fungua. Mimi sitoagi kichwani, no. Sitoagi. Katumwa anasema kwa wana wa Israeli. Ili kanisa hili tunaondoka nalo, haki ya Mungu tunaondoka nalo. Kwa mwalimu huyu huyu, kama mwalimu ndo huyu, wallahi nyi wote mnakuwa Waislamu. Semeni inshallah.
Inshallah.
Akaja akasema Yesu Muhammad akija atahukumiwa na Yesu atakuwa hakimu. Jamani, katika dini inayompenda na kumkubali Bwana Yesu hakuna kama Uislamu. Sisi ukimtukana Yesu hatukuachi hata siku moja. Siku ya mwisho Yesu atarudi kabisa, lakini atakuja kufanya nini? Soma hadithi hiyo.
Ehe.
Hiyo hiyo aliyoitoa isome. Isikilizeni sasa.
Hii hapa eh? Asante. Inasema
Sikilizeni hiyo aliyoitoa.
tena umeandika hapa Yesu atakuja kuhukumu,
Hiyo imeanza hadithi ya Muhammad. Ili Muhammad tena, tazameni Muhammad alivyokuwa mkweli.
lakini umeandika kwa peni hapo mwalimu.
Hivi Muhammad angekuwa muongo angekubali kumsifia Yesu? Wewe ujifunze. Soma.
Inasema
Ndio.
imeanza huko eh? Haya. Amesema Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Mtume anasema
na apa
na hapa. Tazameni ukweli wa Muhammad.
kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Huyu akaongeza akasema, unaona nafsi ya Muhammad iko kwa Yesu.
mikononi mwake Allah,
Mungu.
inakaribia kukuteremkieni,
Anasema Muhammad inakaribia kukuteremkieni.
inakaribia kukuteremkieni Ibn Maryam
Isa atakuja, Muhammad anasema
kama
kama
mwenye kuhukumu na uadilifu.
ndio kama mwenye kuhukumu na uadilifu. Yeye akaishi hapo. Unaona hapo? Naenda sasa.
Atavunja msalaba,
Kwanza misalaba yenu atakatakata,
ataua nguruwe
nguruwe wote atauaua,
na ataweka jizya, yani kodi,
ataweka kodi.
na yatajaa mali na kufurika
Ndio.
hata hapana atakayekubali.
Ndio. Endelea.
Sehemu za hadithi hizi zimo kwenye
No. Muslim zipo, atakuja, lakini cha kwanza hiyo misalaba mlioivaa angemalizia huyu ataivunja vunja.
Kwa nini kaficha? Kwa nini kaficha?
We dogo wewe, soma wewe. Mimi natoka Dar es Salaam na kuja hapa na kuja najua nakutana na mtu kabisa. Yaani nimekaa pale mpaka namwambia Mbogo, kwani umenisumbua? Kwani unanisumbua?
Wavumilie.
Haya, Yesu atahukumu. Msikilize Yesu mwenyewe, Yohana 12:44. Mimi Yesu nampenda. Fungua dada 12:44.
Yohana
12:44. Mimi nataka wewe usilimu wewe.
12:44. Bible yangu iko wapi hapa baba?
12:44 Yohana.
12:44 Yohana inasema 44 mwalimu.
Ndio.
Au 40 kabisa. Aya, 44 nimekuelewa. Naye Yesu akapaza sauti akisema,
Yesu anapaza sauti akisema,
yeye aniaminie mimi haniamini mimi,
yeye anayeniamini mimi haniamini mimi, bali
bali yeye aliyenipeleka.
Endelea.
Naye anitazamaye mimi Yesu
Ukinitazama mimi Yesu,
amtazama yeye aliyenipeleka.
Ndiyo Yesu, mimi Yesu, mimi
Mimi nimekuja iliwe nuru ya ulimwengu,
nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Ili kila mtu aniaminie mimi Asikae gizani, na mtu asiyenisikia maneno yangu, asiyashike, Mimi Yesu simuhukumu,
asifanyeje? awe mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike. Mimi Yesu mie kasi muhukumu mimi,
maana
ndio
sikuja ili ni hukumu ulimwengu.
Dada unatikisa. Yes, yes, that is alright. Wewe utasilimu alafu mambo yakiwa mazuri utaitwa rauhia. Fuatilia Biblia, shika, acha kusomewa somewa, shika kitabu. Maliza.
Nimalize nasema. Mimi simhukumu.
Kwa nini?
Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu,
bali
ila Ni uokoe ulimwengu.
nifanyeje? Ndio nini sasa? Mimi nazungumzia hukumu, kuokoa. Yesu kwani unawaokoa kina nani? 13:23 Matendo.
13:23 Matendo ya Mitume inasema.
Ndio.
13:23 kwa wale wanaoandika na kusoma inasema.
Ndio.
Katika uzao wake mtu huyo.
Yeye Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Amewaletea Israeli mwokozi.
Yaani
nani?
Yesu.
Israeli tutakudai pasipoti hapa.
kama alivyoahidi.
Mimi mwalimu, mimi sio kama huyo, mimi mwalimu. Mimi nakufundisha unaelewa, nakufundisha. Sisi walimu bwana. Huyu mzee katusomesha sisi tumewiva alhamdulillah. Ndio maana nilikuwa nalia pale, huyu anazungumza nini? Akatoa Qur'ani 10:102. Sikilizeni kituko sasa. Chukua Farsi 10:102. Sikilizeni mwalimu wenu alichosoma.
10:102.
Mbona unashindwa bamia kupika utaweza samaki bwana?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sikilizeni 10:102. Sikilizeni Kiswahili, kuna kitu mwalimu wenu hajui kabisa. Soma.
Basi
angalia aya hiyo. Huyu akasema Muhammad anangojea adhabu. Basi
wanangoja jingine.
Je, wanangoja jingine
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Nimesoma ni kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Endelea.
Zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Waliopita kabla yao. Endelea.
Sema.
Sema Muhammadi.
Basi ngojeni.
Basi ngojeni.
Mimi pia Ni pamoja katika wanaongojea.
ni nani? Huyu anasema Muhammad anasubiria adhabu. Kiswahili ndio kipo hivyo. Sema hakuna wanachosubiria isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu, na mimi ni mwenye kungojea nini? Siku ya adhabu. Ikifika inakuwaje? Maliza. Hiyo siku ikifika ya adhabu, kisha
Kisha tutawaokoa mitume wetu, na wale walioamini, nami hivi ni haki kwenu Kuwaokoa walioamini.
tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini, kufanyaje? Soma bwana, acha matatizo bwana. Unadokoa tu bwana, wewe unasomesha nini bwana? Unajua unanitia hasira. Hakuna kitu spendi kama mtu kupotosha maandiko. Muhammad anasubiri siku ya adhabu, siku, alafu ikifika wanaokolewa. Kuna neno siku, sio adhabu. Hiki Kiswahili nacho kinahitaji form 4, form 6. Maana yake unasubiri siku ya mechi, ile siku ndo unaisubiri. Je, ikifika inakuwaje? Sio adhabu bwana, usitafsiri unavyotaka bwana. Akasoma 4:79 akasema kuna watu wamempeleka Muhammad huyo. Emsoma 4:79.
4:79 Kwa wale wanaosoma na kufuatilia maandiko inasema.
Sikilizeni Kiswahili tena hapa.
479 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Anza wa arsalnaka pale.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. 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 Umefanyaje?
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Endelea. Hapa shida yake hapa nasi. Endelea.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Kuwa nani? Na Mungu nani? Yeye akatenganisha. Unaona kuna watu wanaitwa nasi hao. Huu utoto huu. Utoto kabisa. Ningejua hivyo wala nisingejisumbua. Wallahi nisingejisumbua. Eti neno nasi anasema unaona kuna watu wamempeleka alafu Mungu ni shahidi. Kwa maana Mungu hawezi shahidi. Yaani mtendaji hawezi kuwa shahidi. Jamani, hii nasi tunasema litaadhimu nafsi. Mungu anajitukuza katika nafsi yake. Au majestic plural, wingi wa kujitukuza. Mfano, hii kofia mimi nimevaa hapa. Ukaniambia Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia kofia kama hizi tunavaa watu kama sisi bwana. Tuko wengi. Ukienda pale kwenye kiduka pale anasema tunachajisha simu. Yuko dada peke yake ndani. Kwa nini asiseme ninachajisha, anasema tunachajisha? Soma bwana mdogo bwana wewe.
Lugha tu.
Lugha tu hii. Msoma imprimato hiyo. Usikize maaskofu walivyotafsiri.
Hey.
1:26 Mwanzo so.
1:26 Mwanzo.
Sikiliza Biblia sasa.
Ufafanuzi wake mwalimu, eh? Mwanzo 1:26. Ufafanuzi wake inasema
Sikilizeni Wakristo, Kwa nini?
Inasema katika Biblia
Anza 26.
26, asante. Kwa sababu gani
Sikilizeni jamani, Biblia kwa sababu gani
Mungu atumia neno wingi
Mungu anatumia neno wingi akisema tufanye
akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Sikiliza, kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Ya kwanza
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake
na nini? Wanasema labda Mungu alifanya shauri na malaika wake mbinguni.
mbinguni. Maelezo ya pili,
Maaskofu anasema ya pili ndio
namna ya pili ya usemi kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
ni wa nini? Ni nini? Ni fumbo tu. Wataka nini? Utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu tu. Hiyo nalo gumu. Mimi nilikuwa nataka nimpe yule pale Young Style, kwambia mwanangu wewe msema naye huyu, mimi ananiumiza kichwa, sijui anachokisema. Muhammad tunapata nini tukimfuata? 43:68 Qur'an.
43:68 Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wale wanaosoma maandiko baba na imeona.
Changamka kidogo. Ndio.
43:68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anamwambia Mtume Muhammad, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao mlisiamini aya zetu
Waja ambao tumeamini maneno ya Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
tena tulikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Wapi? Naambia Mungu anasema ingieni bustanini peponi. Je, sisi wanaume
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na wake zetu humo. Sikia Muhammad, njoo kwa Muhammad dada wewe, mimi nakwambia.
Njia tayari.
Soma hiyo eti Muhammad sio njia.
Alikuwa anasema Yesu ndio njia peke yake.
Njia peke yake.
Qur'ani sura ya 464 sheria yake inasema, kwa kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni nini? Njia, mitume yote nani? Shida nini?
Hiyo alikuwa hana.
Unajua shida hawa, hii kitu kimoja. Wao hawamtaki Muhammad, sisi Waislamu. Asante bwana. Nadhani muda umekwisha na profesa kaingia hapa. Takbir.
Allahu Akbar.
Takuja tu.